Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni ndugu zangu katika tafakari ya Jumapili ya kwanza ya Majilio, ambapo tunapata kusomewa neno la Mungu kutoka Marko sura 13 aya 33 mpaka 37. Mahali hapa panasema ifuatavyo: Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Ndugu zangu, tunaambiwa hapa jambo jepesi kabisa kwa lugha ni kukesha. Kukesha kunako lengwa katika Injili hii ni kukesha kiroho. Mfano wenyewe umeanzia katika mazingira ya kimwili, kwamba kuna bwana huyo mwenye nyumba anayewaambia watumwa wake wakeshe. Hao wanaambiwa wakeshe kwa sababu yeye anaweza kurudi safari zake hizo wakati wowote ule. Wayahudi walikuwa wanagawanya usiku na mpaka leo wanagawanya usiku katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ya masaa matatu, sehemu ya pili ya masaa matatu vile vile, sehemu ya tatu masaa matatu vile vile, na sehemu ya mwisho ya masaa matatu vile vile. Masaa matatu ya mwanzo yale ndiyo yanayoitwa jioni. Masaa yanayofuata yale ndiyo unaitwa usiku wa manane, na masaa matatu yanayofuata ndiyo awikapo jimbi, na masaa ya mwisho yale ni asubuhi. Kwa hiyo sasa iliwapasa hao wakae macho saa yoyote katika kipindi chochote, iwe jioni, iwe masaa yale ya manane au awikapo jimbi au asubuhi, basi wasikutwe wamelala. Jambo hilo linaeleweka kimwili hivyo kama unazungumzia walinzi wa nyumba au tunawaita walonda. Lakini Yesu Kristo alitoa mfano huo ili tuelewe mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ni kwamba mwisho wa dunia, mwisho wa maisha yetu sisi wenyewe ni mwisho tata ambao unaweza kutokea wakati wowote ule. Inawezekana mtu akafa angali kijana, au mtu angali mtu mzima, au mtu angali mzee na kadhalika. Kwa hiyo kuna vipindi ambavyo mtu tunaweza akajikagulia mwenyewe, ikawa vipindi vya masaa ya jioni au usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi. Na hivyo hivyo ulimwengu huu kwisha kwake, yani siku ya Kiyama, haijulikani ni lini wala mwaka gani wala saa ngapi, ndipo tunapotakiwa watu wote kukaa tayari kwa ajili ya mwisho huo. Kuna misho miwili hapo. Kuna mwisho wa kwanza ambao ni wa kwako binafsi na wa kwangu binafsi, na mwisho mwingine ule wa ulimwengu mzima, yani mwisho wa historia, ndio tunaita kiyama. Kwa hiyo basi tunapaswa sasa kuwa tayari kwa miisho yote ya aina mbili. Si kwamba Yesu Kristo asingeweza kututajia siku hiyo au siku hizo tukakaa macho. Mintarafu siku ya mwisho ile, Yesu Kristo anasema kama binadamu, habari za kiyama zile yeye hana uwezo wa kujua, ila kama tunavyojua sisi wote, Mungu peke yake ndiye anaweza kufahamu mwisho huo. Ila kama Mungu angetaka kutuambia ni tarehe ngapi ya mwisho wa dunia hii, Angeweza kutuambia, ila hilo analitunza siri yake kwa maana maalum. Hali kadhalika mwisho wa maisha yetu sisi binafsi binafsi, si kwamba Mungu anashindwa kutuambia tarehe zetu za kufa kwetu. Mungu angeweza kuita kwa la mgambo akatusimamisha wote foleni na kila mmoja akamwambia tarehe yake ya kufa, mwaka wake, siku yake na sababu yake na kadhalika. Lakini Mungu anaacha hilo pia katika uwezo wake mwenyewe, anatawala mwenyewe hilo. Kwa nini Mungu hatangazi siku hizi za miisho ya dunia na miisho ya watu? Hatangazi kwa sababu watu wangeweza kupata mambo mawili. Jambo moja ambalo watu wangeweza kulipata, mathalan wametangaziwa mwisho wa dunia au mwisho wa maisha yao binafsi, ingekuwa wengine kukata tamaa. Wengine wangekata tamaa na hivyo wangeanza kulia tangu siku walipotangaziwa mwisho wao, wangekuwa nalia, hata shughuli za maendeleo zisingefanyika tena. Wangekuwa wanakwenda huko na huko wakiwaaga ndugu zao na jamaa zao na kadhalika. Ingekuwa ni mkato wa tamaa mkubwa. Jambo lingine ambalo lingeweza kutokea, labda wangetokea wajanja ambao kama wangejua mwisho wa dunia ni lini na au mwisho wa wao wenyewe ni lini, wao wangeweza kuishi maisha ya ovyo, ya kihuni, ya kijambazi, ya kizinzi, ya kifisadi, ya wizi na aina mbalimbali za ukorofi mpaka siku chache kabla ya tarehe ile ya mwisho. Katika siku hizo chache hizo, basi watu wale bila shaka wangeweza kuhamia makanisani au misikitini au kwenye mahekalu na kusali kwa bidii sana, ili mwisho ule wakute wangali miguuni pa Mungu. Sasa Mungu hataki uhuni wa namna hiyo, wala hataki watu tukate tamaa. Ndio maana ni siri yake. Mambo hayo ni confidential. Mwisho wa dunia tarehe ngapi na siku ngapi au siku muda gani, siri yake. Na vile vile ni siri yake, wewe na mimi tutakufa lini. Sasa kwa kuwa sote kama binadamu hatujui tutakufa lini na mwisho wa dunia utakuwa lini, tangazo analolitoa Yesu Kristo hapa ni kukesha. Na hapa anapomaanisha kukesha sasa, kama tunaelewana, hamaanishi kukesha huko anakokesha mlonda au askari fulani aliyo katika lindo. Anamaanisha kukesha kiroho. Na kukesha kiroho maana yake ni mbili. Maana ya kwanza ya jambo hili la kukesha kiroho ni kwamba tuishi hapa duniani tukitumia vipaji vyetu kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Tumia karama zetu na kushughulika katika amri ya mapendo kivitendo, sio kinadharia tu. Hapo tutakuwa tunakesha. Wakati wowote atakapokuja Mungu kutuchukua, iwe binafsi au iwe mwisho wa dunia wenyewe, hatutakula hasara. Namna ingine au jambo la pili au maana ya pili ya kukesha huko anakomaanisha Yesu Kristo kiroho ni kufanya toba. Kwa hiyo tunaambiwa tufanye toba, tusikutwe siku hiyo, iwe mwisho wa dunia au mwisho wetu binafsi, tusikutwe katika hali ya dhambi. Kama tutakaa katika hali safi, tunaungama, tunatumia kitubio, tunatumia uwezekano wowote ule wa kufanya toba, basi tutakuwa tunakesha. Kwa hiyo kukesha anakosema Yesu Kristo hapa ni kiroho, na maana zake ni hizo mbili: kutumia karama zetu na vipaji vyetu kuishi amri ya mapendo hapa duniani, tukutwe tunatimiza amri kuu ile ya upendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Ya pili ni uko kufanya toba siku kwa siku. Hatujui siku gani tutaondoka hapa duniani. Na jambo kama hili hapa unaweza ukapata sasa katika mifano mbalimbali aliyotoa Yesu Kristo. Mfano ule wa watumishi waliopewa talanta zao wakawekeza unahusika hapa katika kutumia karama zetu ili kujitayarisha kwa mwisho wa dunia. Na tukienda katika Agano la Kale, mambo ya toba tunaweza kuyapata Katika Yoshua bin Sira sura ya 5 aya ya 4 mpaka ya 7 pale tunaambiwa tusidekeze dhambi, tuungame mara. Tusifanye dhambi juu ya dhambi tukadhani kwamba tuko salama, kwa sababu Mungu anaweza kuja ghafla akatuchukua na tukakutikana na dhambi mbaya, na tukikutikana na dhambi kubwa kubwa zile, sisi fungu letu litakuwa motoni. Aheri labda kama mtu atakutwa na dhambi ndogo ndogo, fungu lake litakuwa kuanzia toharani. Sasa ndugu zangu, kuhusu kukesha ambako Yesu Kristo hapa hakumaanishi, kunatendeka sana siku hizi. Wapo wengi sana wanakesha kesha usiku, hawalali vizuri, wanakesha kesha. Lakini kukesha kule ambako tunaweza kufanya katika dini zetu au katika Ukristo wetu, kule kunakomaanisha kumwomba Mungu labda abadili kile abadili kile, lazima tukuweke sawa. Mungu ndiye aliyeumba usingizi na malengo yake ni mawili. Usingizi tena huo Mungu anauleta usingizi mwepesi masaa mawili, alafu baadaye usingizi, kwanza tunaanza usingizi mzito, usingizi mzito masaa mawili, baada ya hapo usingizi mwepesi masaa mawili, baada ya hapo usingizi mzito masaa mawili, na baada ya hapo usingizi mwepesi masaa mawili, na hivi tunakwenda kwa kusigishana namna hii mpaka asubuhi, walau mara 5 hivi. Lengo la usingizi mzito ni kwamba ubongo wetu upumzike. Lengo la usingizi mwepesi ni kwamba ubongo wetu uweze kujikarabati, kwa sababu ubongo ni injini ya pekee kabisa. Ndani yake mna maeneo mbalimbali ya shughuli mbalimbali, na ndani yake mna umeme. Umeme ule uko katika majina ya Kigiriki: wimbi alfa, wimbi beta, wimbi gamma, wimbi delta na wimbi theta. Haya ni mawimbi matano ya umeme ubongoni mwetu. Hayo yasipoengwa engwa, ubongo ukawa unapumzika na unakarabatishwa, hayo mawimbi wanaweza kugongana na mwili ukapata shida, na shida hiyo hujulikana kama afya ya akili. Sasa kulala ni muhimu. Mtu mzima walao masaa 6.5. Sio lazima ulale kwa mfululizo mfululizo, lakini ulale walao masaa kama hayo ndani ya saa hizo 24. Alafu mtoto walao masaa 8. Sasa siku hizi tunavunja kanuni kubwa sana ya afya ya kukesha kesha kwa labda sala na kulia lia huko na huko, siku kwa siku, siku kwa siku. Au wengine wanakesha katika majumba yao wakitazama filamu, wakitazama sijui nini, wakijishughulisha na YouTube na kulala masaa machache. Tunajidhuru katika afya zetu, na hivyo tusishangae jinsi watu tunavyokuwa tunalewalewa na mambo yetu kutokwenda vizuri. Mambo mengi yanakaa segemnege sasa hivi kwa sababu watu wengi hawalali vizuri usingizi. Na kama ni watoto wale watadhurika sana huko mbele, wanaweza kuwa wasiwe watu timamu. Ugonjwa huu wa afya ya akili unaweza ukatutawala sana. Tulale, kama ni kukesha kwa ajili ya kuomba, sio siku kwa siku, siku kwa siku. Hapana, iwe kwa siku maalum na siku ziwe chache. Hata Yesu aliwahi kukesha, lakini hakukesha kila siku. Alikuwa na yeye analala, anapata afya yake kama mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunaambiwa tukeshe, lakini kukesha huku ni kukesha kiroho. Na kukesha kiroho maana yake ni kutumia karama zetu kufanya mambo yanayotakiwa, mapenzi ya Mungu ndani ya amri kuu ya upendo. Na jambo la pili ni kufanya toba. Tukikutwa tunatumia karama zetu kuishi upendo, kumpenda Mungu na jirani, na tukifanya toba, siku ile haitakuwa siku ya kioro, iwe siku ya kufa kwetu wenyewe au hata ile siku ya kiyama. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atusaidie tuwe watu wakeshaji kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.